Na mtazamaji, na asilimia 45 ya mgao wa fedha kaunti ya Lamu umeelekezwa katika wizara ya Afya, huku huduma za afya zikiboreshwa kwa kiwango kikubwa katika hospitali kuu ya King Fahad kisiwani Amu.
Hata hivyo, changamoto za bima ya SHA zimesababisha wakazi wengi kutopata huduma kama anavyotueleza Abdulrahman Hassan.
Hospitali ya King Fahad kisiwani Amu ni mojawapo ya hospitali kuu katika kaunti ya Lamu ambayo hutoa huduma kwa zaidi ya asilimia 70 ya wakazi wa Lamu, ikiwemo huduma za kisasa za upasuaji zinazotumia miale ama leza, picha za x-ray na zile za CT scan.
Mimi naamini hakuna utajiri kama watu wako kuwa na afya, kusiwe na magonjwa. Na ndio maana mimi kama gavana nikaamua kuwekeza pesa zaidi kwa Wizara ya Afya.
Licha ya uwekezaji huu, wakazi bado wanapitia hali ngumu kupata huduma hizi kutokana na mfumo wa bima ya SHA kutoidhinisha malipo yao. Huyu ni Geoffrey Kariuki, amekuwa akingoja huduma za SHA.
Nimekuwa hapa kwa muda wa mwezi mmoja sasa, na nateseka kwa muda. Mimi mwenyewe nahitaji kutoka nikafanya shughuli zangu, lakini sijapata authority ya kuhudumiwa, na SHA haijatoa authority kwamba niendelee kuhudumiwa.
Serikali ya Lamu imejitahidi iwezavyo kuweka huduma na madaktari na kila kitu, lakini sasa matatizo ambayo yako makubwa nimeyaona, mbali na mimi hata wagonjwa wengine ambao walikuwa wanaugua pale, ni masuala ya malipo ya SHA.
Waziri wa Afya wa Lamu Daktari Mbarak Bahjaj amekiri uwepo wa changamoto hii, akisema serikali hulazimika kutumia pesa nyingi kununua vifaa vya kisasa kutibu maradhi mengi, ila changamoto ya malipo ya bima ya SHA husababisha kuzorota kwa huduma hizi.
Kuna changamoto kubwa sana. Hizi operation huwa ni operation ghali zenyewe zilivyo kulingana na zile vitumizi, na mara nyingi wagonjwa huwa wanatarajia wasimamiwe na hii Social Health Authority ili iweze kuwalipia. Lakini yasikitisha kwamba mpaka leo ikiwa tumemaliza takriban miezi 4 bado hii system ya SHA iko na changamoto.
Aidha, huduma hizi hugharimu pesa nyingi katika hospitali za kibinafsi.
Hospitali kubwa za Mombasa operation ina gharimu si chini ya 400,000, lakini hapa Lamu as long as uko na SHA yako ama kama huna SHA itakugharimu karibu 100,000.
Abdulrahman Hassan, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.